Gracious, nataka nikuambie kwamba mtoto wangu huko anateseka, anateseka na kutanga na njia huku na kule. Yaani nilivyomkuta mimi, yaani nilitamani nikae pale kituoni na kulia, kupiga kelele. Kwa nini nateseka? Kwa nini mtoto wangu anatangatanga, anapata shida za huku na kule? Lakini nimeongea hapa na mke wako na kumwambia kwamba mdogo wake anapata shida, wala hata kuniangalia. Aliniangalia mara mbili tu na kusema huyu aliyechanganyikiwa ni nini ananisumbua? Eti hataki kwamba mdogo wake aweze kupita hapa siku mbili tatu na kukaa hapa.
Wacha, umesema nini? Wacha nikwambie, hicho kijiji cha ujamaa unataka kumletea nani hapa nyumbani? Eh? Wewe mama mwenyewe ni tatizo, ukaongeza tena matatizo mengine. Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo mimi navumilia? Unafikiri napenda kuja nyumbani kwangu usiku wa manane? Sikiliza nikwambie mama, unaponiona Gracious nimekaa na kutafakari na kufikiria kwa makini, tambua kwamba sio kwamba nafikiria, najiuliza huyu mama ataondoka hapa lini? Maanake umekaa na kukazania hapa kama ruba na bado tena unataka unijazie watu. Nimekwambia nina shida ya kijiji cha ujamaa nyumbani kwangu.
Yaani nasema ndo maana wewe na Irene mkawa pamoja, kwa sababu wote mna roho za kikatili, mna roho za kinyangumi, za kigaidi. Hivi wewe nikuulize, wewe baba mtu mzima, nimeshakwambia yule mtoto anapata shida, hana mahali popote pa kukaa. Wasamaria wema ndo wameweza kumsaidia. Unashindwa hata kusema sasa huyo mwenzenu, hebu mwache aje tuweze kuja kumwangalia hapo hata siku mbili tatu. Yaani na wewe unaropoka kama yale yale mke wako aliyoyasema. Ndio maana nasema nyinyi watu wawili, yaani mnafanania kuwa pamoja.
Hivi we mama, umeona haya maisha yalivyokuwa magumu? Umeyakamata kidogo kwenye mikono yako ukaona namna yalivyokuwa magumu, halafu unasema kijana, sijui nimefanya nini. Mama, mimi ni mtu mzee, ni mtu mzima kwa sasa. Huwezi kuniletea tu watu nyumbani kwangu na kuja kuniambia anapata matatizo. Umesikia hapa ni genge la kuja kutibu matatizo. Mpeleke huko Msalaba Mwekundu akaweza kusaidiwa, lakini sio nyumbani kwangu uanze kuleta watu alafu unaniambia sijui nini. Huyo Irene mwenyewe tu ni kwa sababu ni mke wangu, lakini angekuwa sio mke wangu angeshaondoka hapa kitambo kirefu.
Yaani nimepoteza muda wangu kuja kukaa na wewe, na nimesema atakuja kukaa hapa nione kama utamfukuza. Kwani amekwambia anakula nini? Ni hizo sufuria anakula, ni hizo sahani anakula, ni hizo bakuli. Kwa nini unakuwa na roho mbaya wewe? Wacha roho mbaya wewe na mke wako. Jitahidini muweze kuwa na roho ya upendo.
Nadhani wewe mama ungekuwa na roho ya upendo leo hii usingekuwa hapa, ungekuwa kwa kijijini huko unalima na kuwasaidia watu. Usiniletee mchezo.
Tunu, nataka unapopata muda sio tu kuangalia TV. Nataka uanze kujifunza mambo mawili matatu. Mtihani unakaribia. Shule nitakayokupeleka ina mtihani. Hauwezi tu kujiunga bila kufanya mtihani. Kwa hiyo itakuwa ni vyema utakaposoma kwa bidii na utakapopitia masomo yako ili usiende kuanguka utakapofanya mtihani wako. Nataka uweze kuwekwa katika hiyo shule, uweze kusoma pale. Lakini kusoma pale patakusaidia wewe kuweza kukua zaidi kiakili. Sawa dada, mimi nitasoma na nitasoma yale yote ambayo yanayotakiwa kusoma. Lakini sasa dada, ni nani atakayenisaidia mimi kuweza kunifundisha? Unajua kwangu mimi hesabu ni ngumu sana. Na katika somo ambalo nilikuwa na feli ni hesabu na Kiingereza. Na wewe umesema kwamba nitilie mkazo hesabu na Kiingereza. Mimi huogopa masomo hayo kwa sababu nayaona yamekaa magumu kwa upande wangu. Na hata siku moja sikuwahi kufaulu, na ndiyo maana naogopa. Usijali kwa hilo. Kwanza kabisa unatakiwa utoe katika akili yako kusema kwamba hesabu na Kiingereza ni masomo ambayo ni magumu. Hapana, hakuna somo gumu. Ni wewe kuamua kwamba sasa hivi unataka kujifunza kuhusiana na hilo somo husika. Mimi nitakusaidia ili uweze kutimiza malengo yako. Nitakufundisha pale utakapotaka msaada wangu. Lakini pia ninahitaji kwamba wewe ujitume kwa hali na mali, kwa sababu mimi tu kukusaidia hiyo haitoshi. Lakini pia wewe unatakiwa uonyeshe moyo kwamba uko tayari kusaidika. Dada, mimi nashukuru una moyo mzuri wa kumsaidia kila mmoja. Dada, kama sio wewe leo sijui ningekwepo wapi. Najua mama mkubwa Angenipenda na kunitunza, lakini pia shule asingenifikiria kama unavyonifikiria wewe. Dada, kweli dada yangu Rebeka alisema wewe ni bosi mzuri, bosi ambaye unasaidia watu, bosi ambaye una upendo na watu, na bosi ambaye unamsikiliza kila mtu. Asante bosi kwa kunipenda mimi na dada yangu. Hivi Miraji, unakwenda wapi? Ina maana Miraji ndo umefikia hapo, yani hutaki tena kutafuta kazi? Miraji, kazi yako ni kutoka, na ukitoka kila wakati unalalamika mambo ni magumu. Unategemea mimi nitafanyaje? Miraji, mimi nimeshachoka kukaa na wewe, kwa sababu Miraji, usipokuwa ukitafuta hii familia itanielemea. Mimi nitapeleka wapi hii familia? Angalia watu wanavyonitizama, yaani familia yangu ni kama vile inapotea, na hii ni kwa sababu Miraji ya kwako wewe umepoteza mwelekeo.
Sasa unapotoka na kupiga kelele hapa nje, kila mtu asikie, hajue kwamba kwa sasa Miraji sina chochote. Sikiliza nikwambie mke wangu, wakati nilipokuwa na pesa nyingi sana, nikawa na kutunza vizuri sana, ulikuwa uongei haya yote. Lakini sasa hivi wakati ambapo unaniona nahitaji mtu wa kunipenda zaidi kuliko kitu kingine chochote, unakaa na kunipigia kelele. Wewe ni mwanamke wa namna gani? Kila siku ninapokuja ni malumbano, malumbano, malumbano. Nyumba haina amani hata siku moja.
Hivi Miraji, umeona hali ya maisha ambapo tunakoendea? Miraji, mimi sasa hivi ni wa kuanza kudunduliza na kuomba huku na kule, kuanza kuhangaika. Hela ya kula nyumbani yenyewe inatupiga chenga. Kila siku unaniambia kwamba leo, kesho itakuwa ni afadhali, kesho kutwa itakuwa ni afadhali. Lakini naona afadhali yaliyopita kuliko haya ambayo tuko nayo. Miraji, hebu niambie una mpango gani? Hao watu hawatatusaidia, hao hao ndo wanaotusema. Wewe unavyotoka huko unatumia hata kile kidogo ambacho ulichokuwa nacho, unategemea hapa nyumbani inabakije?
Mke wangu, unachotakiwa kujua ni kwamba maisha yanabadilika na maisha yana pande mbili. Kuna wakati unaweza ukawa na hela sana na kuna wakati zinaweza zikapotea. Wakati nilipokuwepo na hela sana, nilikutunza na kuhakikisha kwamba wewe pamoja na wanangu hamna mnachokikosa. Lakini tambua sasa upande umenigeukia kwangu, sina hela hata kidogo. Nawe inabidi unitunze na univumilie pia, mke wangu. Kila kitu kinawezekana kwa kushikamana, sio kwa kupigizana kelele. Sisi ni watu wazima. Kwa nini tuanze kutoa tofauti zetu mbele za watu?
Tofauti mbele za watu gani? Hao watu wanatujua, wanajua mapungufu yetu yote. Miraji, ukija ukilewa unakuja unabweka kuanzia huko. Tafadhali, ukinyanyua mguu hapa nyumbani, uje na mfuko wa sukari, majani ya chai na vitu vya kunywa chai kesho asubuhi. Hivi wewe uliwezaje ukanyanyuka ukamwacha mtoto wako? Tunu ni mtoto wa kike mdogo sana ambaye anahitaji uangalizi wa mama yake na baba yake. Mkamwacha huyo mtoto anatanga na njia hapa na pale, hana kitu chochote hata chakula, ukakimbia nyumbani kwako. Haya, kilichokurudisha leo unanitafuta, unanitafutia nini? Hivi wewe kweli unashindwa hata kupambana na maisha, unaanza kukimbia nyumbani kwako, tena unaacha msichana mdogo kama Tunu. Ulitaka uambake? Rehema, sidhani mimi ni wakulaumiwa. Huyo Tunu nilimwambia tuondoke, lakini Tunu hakunisikiliza. Nilimwambia kama mama yake twende, alisema anabaki na baba yake. Ulitaka mimi nimfanyeje? Rehema dada yangu, unajua maisha gani ambayo tumepitia pale mimi na Simeon. Simeon kazi yake haionekani, ni kunywa pombe tu na wazee wenzake, lakini hana kitu chochote ambacho anachokifanya. Hali ngumu ya maisha, ni afadhali aliyopita. Kila wakati nikikaa pale najiuliza ni mpaka lini. Haya, ulikimbia ukamwacha mtoto wako. Hizo pesa ambazo ulizokuwa unazitafuta ulizipata? Ulizipata na kuuliza. Sikiliza nikwambie wewe, huwezi kujitetea kwa kitu chochote Vedi. Mimi nakuelewa na nakujua vizuri. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba wewe unatakiwa uweze kupambana na maisha. Wewe bado ni binti mdogo, sio mtu mzee wa kusema kwamba eti sasa maisha yamekuacha. Unashindwa kupambana na maisha ukampambania mtoto wako, unakaa unashindana na Simeon. Rehema dada yangu, tafadhali hupaswi kuwa na hasira. Tafadhali. Ni kwamba nimekuja tu kumwangalia Tunu, nijue anaendeleaje. Nimejitahidi kukaa huko nilikoenda, lakini naona moyo wangu hauna amani.
Tafadhali, Tunu yuko wapi? Kwa sababu nimeuliza majirani pale, wamesema hawajamuona kwa siku kadhaa. Wewe umeshawahi kumuona mwanangu? Najua akitoka nyumbani pale ni lazima atakuja kwako. Tafadhali tusigombane, nisaidie. Hivi wewe Vedi unajisikiliza kweli? Tunu alitoroka na kwenda mjini. Haya, umerizika sasa? Mungu wangu, Tunu alitoroka. Alitorokaje jamani? Huko mjini ameenda kwa nani? Hana ndugu. Baba, najua kwamba ulinipatia kazi ile ambayo ulisema kwamba niweze kuifanya mpaka pale utakapoona mabadiliko yangu. Lakini baba, kiukweli ile kazi mimi naona sio sahihi kwa mimi kuweza kuifanya. Sio kwamba ni mbaya, hapana, lakini sioni ikinitengenezea maisha. Baba, mimi ni mtu mzima kwa sasa. Natamani nifanye kitu ambacho kitanitengenezea maisha yangu ya baadaye.
Sasa naona Paula umeanza kufikiria kama mtu mwenye akili timamu. Ngoja nikwambie Paula, ile kazi sikukupatia kama adhabu, lakini nimekupa nikuonyeshe kwamba ni namna gani ya kuweza kuheshimu kila kitu unachokipewa. Unafikiri baba yako kwamba eti nilikuwa naogopa kwanza ukifanya kazi pale ya kufanya usafi, kupika pika chai, unafikiri kwamba eti nilikuwa najali? Sikiliza nikwambie Paula, nilitaka ujifunze na kuweza kumheshimu Claudia kama mama yako, na anapokuwa anakuambia kitu unakuwa unamsikiliza na sio kuanza kubishana naye.
Baba, nimeyatambua makosa yangu na nimetambua kile ambacho nilichokuwa nakifanya hakikuwa sahihi. Nimeona umuhimu wa Mama Claudia na sio vizuri kwa mimi kugombana na mama yangu kila wakati. Kiukweli baba, naomba unisamehe. Nimebadilika. Natambua ni nini ambacho natakiwa kufanya. Baba, tafadhali naomba nipatie nafasi nyingine niweze kufanya kitu kingine. Tafadhali.
Paula, kitu kingine kitakachokusaidia ni kitu usichokitaka, ni shule. Utakapokuwa umepata maarifa japo kidogo, utajifunza japo kidogo ustaarabu wa hapa na pale, na utajifunza namna gani ambavyo watu wanavyohangaika ili kuweza kupata kile wanachokipata. Shule pekee ndio itakayokutoa katika huo ujinga ambao uko nayo. Lakini tukisema leo hata nikakupatia kitu, kesho utarudia tabia zile zile kama za mbwa wa sokoni. Mimi nataka urudi shule, utajifunza maarifa zaidi. Mke wangu, kuna huyu kijana ambaye nimemwona na binti yetu. Una uhakika huyu kijana ni mtu mzuri kweli? Mbona anaonekana kama sio mtu ambaye ni wa kuaminika? Usikute anataka kumchezea binti yetu. Unajua kabisa Blessing bado ni very innocent. Hawezi kujua kwamba hawa vijana wanakuwa na malengo gani juu yake. Anaweza akafikiri kwake ni marafiki ama ni watu wa kueleweka ama kuaminika, lakini kumbe sivyo ilivyo.
Baba Blessing, mume wangu, naelewa ni wapi ambapo ulipo woga wako, lakini tambua sasa hivi Blessing amekuwa ni mtu mzima, ni mtu ambaye ana maamuzi yake. Anaweza kuchagua ni mtu gani ambaye anaweza kuwa naye karibu, anaweza kuzungumza naye na kwa wakati gani. Sisi kama wazazi tuna jukumu moja tu, mume wangu, la kuweza kumwelimisha na kuweza kumwonyesha kwamba kile anachokifanya ni sahihi ama sio sahihi. Lakini mimi sijaona tatizo la huyo kijana.
Mke wangu, Blessing bado ni binti mdogo. Unajua hawa vijana wana mambo mengi sana, lakini Blessing hajazoea mambo mengi. Ni mtu ambaye kiukweli tukisema, yani katika mtoto ambaye hajapitia mambo mengi, hekaheka nyingi za utoto na usichana, ni Blessing. Naogopa mwanangu akija kiumia moyo, labda mtu ambaye aliyekuwa naye sio mtu sahihi, itakuwaje? Ama wewe kuna chochote ambacho amekwambia mke wangu ambacho unanificha?
Baba Blessing, hebu mpatie mtoto wako nafasi, mwache ajaribu kile ambacho anachotaka kujaribu. Sisi tutakachoweza ni kumwelekeza kwamba hawa vijana Wakati mwingine sio wa kuaminika. Na iwapo tukiona kwamba anapitia changamoto yoyote, tuwe pale kama wazazi kuweza kumshika mkono na kumtoa katika hizo changamoto. Baba Blessing, hebu mwache mtoto, tusimzuie, tumwache ajifunze.
Sawa mke wangu, kama unaamua liwe hivyo, sawa, mimi sina cha kusema.
Amba, hivi nilikuleta huku kazini uweze kuja kushindana na watu ama nilikuleta uje ufanye kazi? Amba, unajua yani nimekuleta kwa muda mfupi, lakini taarifa zako ambazo ninazopokea zinakuwa zinani disappoint. Najiuliza huyu ni yule Amba ambaye alikuja pale nyumbani akiwa analialia kwamba amechoka kuosha vyombo nyumbani kwao, anataka apate kazi. Amba, unajua hii nafasi walililia watu wangapi mpaka nimekupatia wewe? Rozi mwenyewe mdogo wangu hana kazi, lakini wewe unayo. Jamani dada yangu, nimefanya nini tena? Mbona najituma? Sema tu kitu ambacho kimenishinda ni ile presentation ambayo ilikuwa inafanyika leo. Nilikuwa siwezi. Na ni kweli ni bora nikasema kuliko nikaenda kuitia aibu kampuni. Dada yangu, sio kwamba mimi najutia ama nafanya kiburi kuweza kuwepo hapa, lakini naongea kile ambacho ninachokiona kwa upande wangu. Silikuwa sijajiandaa. Tafadhali nisamee kama ni hilo nitakuwa nimekukosea. Amba, unajua ulikuwa unapewa nafasi nzuri sana. Unajua ulikuwa unapewa nafasi ambayo ungeweza kuajiriwa Joseph Enterprise. Lakini sasa umefanya nini? Hivi mbona wewe unapenda kuniangusha? Ina maana mimi natakiwa nionekane kwamba mtu niliyemleta sio sahihi? Kwa nini unashindwa kuweza kujituma? Eh? Nafasi uliopewa ni nafasi nzuri. Eh? Unaletwa kwenye kampuni. Mtu anayekuleta kwenye kampuni anakupigania uweze kuajiriwa. Halafu unakuja kumwangusha. Unakuja kumjibu HR kwamba wewe huwezi eti hujajiandaa sijui. Ni lini ambao utakuwa umejiandaa? Kila siku hujajiandaa. Mafaili yenyewe hujayaandaa, hujayakamilisha. Hapana dada Flora, mbona unanifikiria hivyo jamani? Dada Flora, kiukweli mimi natamani sana kuweza kufanya kazi hapa Joseph Enterprise. Na kiukweli mimi najituma. Dada Flora, najitahidi hata nisikuangushe. Najua ndio wakati mwingine labda naweza nikawa nimepitiwa hapa na pale. Lakini dadangu mimi sijakataa kukumbushwa. Ni bora nikajitahidi, nikajiona kabisa kwamba sasa hivi nimepikika, ndipo nikaweza kufanya hayo mambo mengine. Unajua unapo present kitu kuhusiana na kampuni, ni kwamba unasimama pale kama mwenye kampuni. Dada, nisamehe kwa hilo kama nitakuwa nimekosea.